Ya, ni nini kilichotokea labda pengine ilikuwa lini?
Mimi ni dereva basi Princes Muna.
Mm.
Tarehe 26 nilikuwa natoka Mwanza kuja Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Tukiwa madereva wawili wa basi.
Mm.
Mimi nikaanza kuendesha gari, zamu yangu ikaisha.
Mm.
Nikampa mwenzangu.
Mm.
Naye alipoipakia tukawa tunaendelea kuja safari. Mnamo muda wa saa 5 kama dakika 10 tukiwa Mbezi tukakuta jamu.
Mm. Mm.
Kuta ile jamu tukaa, baada ya muda mimi nikashuka niangalie kule mbele kuna nini.
Mm.
Sababu niliambiwa kuna watu walikuwa wametoka. Kushuka kwenda kule mbele, baada ya muda narudi nakuta basi yangu imezingirwa na maaskari.
Mm. Mm.
Nikauliza wanaokuwa wanazozana na yule dereva mwingine, ni nini shida? Kaniambia wanataka kubandua bima. Kwa nini? Eti imetanua. Wakaniambia gari imetanua.
Mm.
Nikamwambia sasa gari imetanua ndio mbandue bima?
Mm.
Kwani gari kitanua kosa la nani? La dereva au la gari?
Mm.
Wakasema dereva. Sasa mchukue documents za dereva au mchukue dereva? Kwani mnachukua bima na gari lina abiria hili? Hili gari likipata dharura hapo sasa hivi itakuja na mama mchukua bima, gari haliwezi kuendelea na nini?
Mm.
Na safari itakuwa lipaki hapa hapa. Wakaniambia unatufundisha kazi. Hapo niambia namna hiyo, hao walikuwa wanaongea nao mabaki raia wawili. Waliponiambia namna hiyo akatokea mmoja amevaa nguo za FFU na mabomu.
Mm.
Akanipiga ngumi ya mdomo.
Mm.
Kunipiga ngumi ya mdomo nikiwa na tunarudi nyuma sasa najiandaa kuna naye kujiami naye. Akaja mwingine kwa nyuma akanipiga mtama. Kunipiga mtama, ule alikuwa na mabomu sasa ndo akanikanyaga mkono chini pale la kisigina na buti yake.
Mikono. Mm.
Baada ya kusigina pale huku na huku, kuna mmoja katika wale maskari akawa ananiambia mjamaa msimpige. Akawa anajaribu kumzuia lakini sasa akawa ameshindwa kumwona sababu walikuwa wengi. Kanipiga mara abiria wakaja juu kwenye gari na watu walikuwa pembeni. Walipokuja juu sasa wanataka washuke sasa. Walipokuja juu wakaninyanyua mbio mbio sasa. Huku ananipiga huku ananikimbiza. Mimi naambia mshanivunja mkono, naomba msipige tena. Wananiambia sio kukupiga wewe, nataka hata tukuue, sisi tushazoea lawama. Huyo yule nikanyaga mkono ndo anasema maneno haya.
Mm. Unamfahamu kwa sura?
Kwa sura namfahamu.
Mm. Labda pengine ni kweli mlitanua wenyewe.
Gari mimi kwa sababu gari nimekuta iko kwenye line.
Mm.
Sasa sina uhakika kama ilitanua kweli hawai kutanua sababu mimi nilikuwa mbele.
Mm. Ulikuwa umeshuka.
Nilichukua kama nimeenda kuangalia mbele foleni ya nini.
Mm.
Na hata kama gari ilikuwa imetanua, sidhani kama kuna utaratibu wa kubandua bima kwa gari la abiria au kuna utaratibu wa kumpiga mtu.
Mm. Labda pengine imefikia hatua hiyo ya kupigwa labda kwa sababu ulikiuka labda sheria ama ule utii bila shuruti.
Hapana.
Mm.
Kuna utaratibu. Ile basi la abiria liweze kukimbia.
Mm.
Wangeweza toka kufanya utaratibu kwamba hili basi kwa sababu limetanua, lina makosa na wamekaidi. Mbezi na Ubungo sio mbali.
Mm.
Wanaweza kupiga simu hapo Ubungo, tukaja hapa tukashusha, sababu gari lina abiria lile. Ile ni huduma ya jamii. Huwezi katisha huduma ya jamii kule njiani. Wale yani abiria zaidi ya 50 60 ya gari na abiria 60.
Mm.
Kuna madokta, kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna watu wa kila aina pale ile gari. Sasa uwezo wa kuchelewesha pale kwa ajili ya kosa kwamba gari lilitanua.
Vipi kuhusu baada ya nani matibabu umeshapata?
Matibabu nilipata jana kwa sababu siku hiyo baada yao kunipiga waliniweka ndani ya masaa 3.
Mm.
Yasopungua 3. Sababu waliniweka ndani kuanzia saa 5 mpaka saa 7 ndo nilitoka kule ndani Mbezi.
Kituo gani? Ya, na wakati wanakutoa ni nini ambacho alikwambia au ulitolewa kwa sababu gani?
Wakati natolewa baada ya tajiri yangu kuja ndo akanitoa.
Kwa mdhamana?
Walinitoa nadhani kwa zamani, sababu walinitoa wakati ambao wamefungulia kesi ya kuzuia askari kufanya kazi yao.
Okay.
Na nikanyimwa PF3. Kilichofuata tukaenda hospitali wakajaribu kunitibu ikashindikana, akasema tuweze kutibu PF3. Tukazunguka mpaka Central kule ikashindikana, ndo akapiga simu sijui kwa mkuu wa kituo sijui kwa nani, ndo akaamuru kwamba tuende PF3 hiyo. Kwa ndo tukarudi tukapata PF3 kwa muda saa 9 kama na nusu.
Mm.
Tukachukua PF3, kutokana na hali ya foleni tukashindwa kufika hospitali usiku ule, nikafika jana.
Na jana tuliongea na huyu RTO pamoja na OCD wa Magomeni, wakasema watakuja alfajiri sana tufanye mazungumzo jinsi gani ya kutatua hili tatizo, lakini sasa hawakutaka hilo, ndio imetokea vurugu ya asubuhi.
Mm. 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 Mm.
Wametoa magari kwa nguvu kifupi, wameamrisha na kupiga tena watu wengine fimbo, na hivi ninavyoongea dereva mmoja Kigembe Sabo ya kwenda Mwanza yuko lock up pale, hajasafiri, kawekwa ndani, sababu hatujui kama ni nini.
Hujajua sababu na kitu gani?
Na.
Okay.
Kwanza hizo taarifa za kusema Kuna dereva amevunjwa mkono, naweza kusema si sahihi, kwa sababu hilo jambo linawezekana linakuzwa na baadhi ya madereva au kwa kikundi fulani kwa maslahi yao binafsi ya kutaka kuhamasisha na kuibua kitu ambacho hakipo. Ya kwamba dereva amevunjwa mkono, nadhani hilo ni jambo tu ambalo linaibuka kutoka kwa baadhi ya madereva ambao wana nia yao ambayo sio nzuri ya kutaka kuhamasisha mambo mengine maovu zaidi ya.
Lakini kiongozi, inasemekana huyu mtu yupo kabisa, anaitwa Mahmudu Sambode ambaye kweli amevunjwa.
Swala la dereva, labda niseme kitu kimoja. Mimi kama mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Kinondoni, issue iliyopo ni kwamba okay, kuna dereva amefanya makosa ya usalama barabarani na alikamatwa kwa kuzingatia taratibu za ukamataji, lakini haya ya kusema ya kuvunjwa mkono, hayo sasa ni ya kwao wanayosema. Yeah.
Ndio huyo huyo ambaye amekamatwa tarehe 26 ama ni yule aliyekamatwa leo asubuhi?
Anyway, labda hilo siwezi kulisemea kwa undani sana. Nachofahamu ni kwamba kuna dereva wa aliyofanya makosa ya barabarani alikamatwa na hatua za kumshughulikia zinaendelea. Sasa haya ya kuvunjwa, ya kufanya nini na nini,
Ni lini? Yeah. Labda pengine mimi ningependa nijue ni yule aliyekamatwa tarehe 26 ama huyu aliyekamatwa leo asubuhi.
Anyway, labda niseme kwa asubuhi kulikuwa na tetesi kwamba hao madereva wanataka kuondoa magari yao kwenda safari. Lakini ukiangalia sababu ni ambayo haina tija, kwamba kwa sababu kuna dereva mwenzao alikamatwa na vitu kama hivyo. Huyo tuliyemshikilia sasa hivi ni mmoja wapo wa mtu anayejifanya kwamba ni dereva, kwamba alikuwa anataka kuhamasisha madereva wasiondoe magari, lakini wenye magari hawana mpango huo. Kwa hiyo sasa sisi tunachotaka kumuuliza sababu za yeye kutaka kufanya kitu hicho ni nini, au sio bwana, na gari lake ni lipi? Kwa hiyo tunataka tufahamu yeye kama ni dereva kweli na gari lake ni lipi na kwa nini anataka kufanya hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama ni dereva kweli au ni mbabaishaji tu kaibuka.
Okay, kwa mujibu wa madereva wanadai kwamba mmetumia nguvu kuyaondosha magari leo asubuhi kwa sababu Kahama wanadai wamegoma, Mwanza pia Musoma.
Yes.
Hilo vipi?
Hayo ya Kahama Mwanza sifahamu mimi, ninachojua ni hili katika eneo langu. Kwanza, hakuna mwenye gari ambaye alikuwa yuko tayari kutokuruhusu gari lake litoke, na hakuna aliyoruhusu magari yatoke. Muda ulipofika, geti limefunguliwa, wenye kuanza kutoka kwa muda wa ratiba zilizopo wametoa magari yao. Na sana sana kwa kikundi kilichokuwepo hapo ni kwa baadhi ya madereva ambao tuseme wanajiita madereva ambao hawana magari, ambao wanababaisha babaisha, na tunataka tujue sababu zao za kuwepo hapa stendi wakati hawana magari. Lakini magari yametoka kwa utaratibu bila shida yoyote. Yeah.
Lakini kiongozi huyu ambaye mmemshikilia badala ya huyu ni kweli, lakini ameumia katika labda pengine purukushani za yule ambaye unasema kwamba mlimshikilia kwa kuvunja sheria za usalama barabarani.
Ameshikiliwa yupi sasa? Hilo nimesema siwezi kulielezea ameumia kuumia. Nachosema ni kuna dereva aliyokuwa amefanya makosa akakamatwa kwa taratibu zingine. Haya kuumia kutokuumia, nadhani kama hizo sababu zipo au kama kuna mtu ana malalamiko hayafikishe, kuna uongozi wa kituo, wa wilaya mpaka mkoa. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba usafiri eneo hili unaendelea kama kawaida.
Kama kawaida saa 12 mabasi yameanza kutoka na yataendelea kutoka.